Sasa sikiza Qur'ani inasemaje? Alafu kijana acha
Inasema kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, yaani Mariamu ameletewa ujumbe na malaika, anaitwa malaika Jibril. Ndio tumuitaga malaika Gabrieli. Sikiza habari sasa.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tulilotokalo kwake, la kukwambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Mwenyezi Mungu la kukuambia. Sikiza, Mariamu aliambiwa atazaa mtoto bila ya mwanaume.
Jina
Hiyo ni Qur'ani.
lake
Jina lake huyo mtoto utakayemzaa
ni Masihi mwana wa Mariamu,
ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. So Mariamu arerwo ni ukagia mwana no ndugakorwo na mũndũrũme, lakini mtoto utakayemzaa ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu. Malizia chini.
mwenye heshima katika dunia na akhira,
Tena Yesu tunaambiwa ni mwenye heshima katika dunia na akhera ndani ya Qur'ani.
na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Tena ni miongoni mwa manabii waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, huyu Yesu mtoto wa Mariamu. Malizia.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake,
Malizia chini. Asante.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
49.
49 inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na Yesu atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. So sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mtume, lakini dini yake ni Muislamu. Mamake alikuwa ni Muislamu. Hii ni Qur'ani. Mpatie microphone. Pumzika. Mpatie huyu. Kwani umeondoka?
Anaongea na mama.
Alafu utarudi. Aya, asante sana. Hii ndio Qur'ani ndio inatuelezea, kwa sababu nabii wa Mwenyezi Mungu huyu ambaye anajulikana kama Isa ibn Maryam, tumeelezwa vizuri, huyu ndio mtume ambaye ametumwa kwa ajili ya Banu Israeli. Tukirudi nyuma kidogo, Muhammad ni nani? Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Qur'ani inatuelezaje kuhusiana na Muhammad? Qur'ani 3, Qur'ani 48 29.
48:29 Qur'ani inasema 29, Muhammad
29 Qur'ani. Inasemaje kabla arudi? Naam. Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Huyu Muhammad sio Mungu. Muhammad sio mwana wa Mungu. Tunaambiwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maana yake ametumwa na Mwenyezi Mungu. Na wakati Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu, je, ametumwa kwa watu gani? Qur'ani 21:107.
107 21 107
Hebu sikia habari. 107. Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi, 107 inasema, nasi hatukukutuma, nasi hatukukutuma, hatukukuleta
Qur'ani 21:107. Nasi hatukukutuma tena hatujakuleta wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
isipokuwa uwe rehma kwa ajili ya walimwengu wote. Teremka chini fafanuzi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kuna manabii wengi waliotumwa kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam aletwe katika hii ardhi.
kila mmoja
Kila mmoja katika hao manabii,
alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alikuwa anapelekwa kwa kabila yake, maana yake anatumwa kwa kabila yake
na taifa lake tu.
tena na taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Utukufu. Kumbe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alitumwa rĩrĩa atũmirwo kũrĩ andũ othe, no nĩ mũrekio wa Ngai na nĩwe mũico wa arekio arĩa matũmirwo nĩ Ngai. Yeye ndio nabii wa mwisho na ametumwa kwa ajili ya watu wote. Qur'an 33:40.
33 40.
40 Qur'an. Hebu niwasalimie brother zangu hapa. Wasalimie. Leo nisalimiane. Nawe ukatugeithanie mundu. Wananiita Salim, wewe Dongo. Dongo. Pumzika hapa Dongo. Dakika mbili tu uone Qur'ani.
Adongo.
Hujaiona na unasikianga Waislamu tunaenda kwa choo na maji.
Oka dongo.
Nikuonyeshe leo kwa nini tunaenda na choo na maji.
Tulia hapa.
Salama sana.
Wanakuita nani?
Hii ni Qur'ani.
Naitwa Samuel Long'ar.
Rongar.
Mimi ni Turkana.
Wewe Turkana.
Toka Lodwar.
Unatoka Lodwar. Enjoka.
Ajak.
Ah, asante, pumzika hapa pia.
Wajaka sana.
Pumzika hapa.
Wajaka pale.
Enjoka. Pumzika hapo. Leo tumewaletea ujumbe kabisa mfahamu.
Inasema
Hebu soma Qur'ani 33:40.
33:46.
Arabu ndongo tarora hiyo ndio yetagwo Qur'ani. Rora na maitho maku. Hena Kiarabu na hena Githweri na hena ya Kiarabu na Gikuyu.
Nimeiona.
Asante.
Inasema Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
33:40. Muhammad Asante. Huyu Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na mwisho wa mitume.
Ampatie Ndongo microphone.
Anayo Ndongo.
Msalimie, labda anaweza kuwa na swali moja mbili. Ndongo. Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe sana. Ndongo, labda ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu. Unasemanga nikiwaona Waislamu hii swali nitawauliza ndio nijue. Tuko hapa ili ufahamu, kwa sababu ukiuliza ndio unajua zaidi.
Swali langu ni hili.
Hebu lete hiyo swali ya kwanza.
Haya, mbona mtilie Muhammad maanani kumliko Kristo? Na tunaona Kristo anafanya ambacho Muhammad hakufanya.
Asante.
Kristo afa lakini anafufuka.
Asante.
Lakini tunamuona huyu Muhammad anakuja analeta his views, but afterward anakufa. Na saa hii amezikwa.
Kabisa.
Tumwamini nani?
Asante.
Aliyefa ama Kristo aliyefa na akafufuka?
Asante. Swali yako nzuri sana. Kwanza manabii ni binadamu, na ndio naona Ibrahimu alikufa na akazikwa, Musa alikufa na akazikwa, kwa sababu manabii sio miungu. Katika imani yetu tumwamini nani? Qur'ani 2:136. Sikiza majibu yako hapo, wala usiwe na wasiwasi.
Qur'ani 2.
2:136.
Uangalie vizuri na macho yako.
Thikĩrĩria hau wega mũno. Alafu tarudi tuangalie, je, kwa sababu imani yetu sisi Waislamu hatuamini Yesu alikufa. Yesu atarudi ndio atakufa. Vitabu ndio vinasema hivyo. Nitakuonyesha vizuri katika vitabu. Hebu sikia Qur'ani, tuamini vipi sasa? Qur'ani 2:136.
Inasema. Uangalie na macho yako Bwana.
Angalia na macho yako hiyo Qur'ani. Inasemaje?
Inasema, sema, semeni nyinyi Waislamu.
Kwanza ni kitu tunaambiwa tuseme sisi Waislamu. Ndio unaona tumetoka msikitini tukakuja kusema hapa, kwa sababu Mungu ametuambia tuseme.
Tukakuja hapa kusema hapa.
Tuseme nini?
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Semeni nyinyi Waislamu. Asante. Tuwaambie Sikiza, umeuliza tuamini nini? Kitu ya kwanza Waislamu tunaamini Mungu, kwa sababu bila Mungu hakuna hao wengine. Mungu ndiye ameumba kila kitu. Imani yetu ya kwanza ni kumwamini Mungu mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na Mungu sio mwanaume na Mungu sio mwanamke. Mungu hana jenda, binadamu ndio wako na jenda. Kitu ya kwanza Waislamu tunaambiwa ni kuamini Mwenyezi Mungu. Malizia chini.
na yale tuliyoteremshiwa,
Na tunaamini vitabu vilivyoteremshwa na Mungu, Taurati, Zaburi na Injili na Qur'ani. Kwa sababu hata huyo Yesu unasema tuamini nani? Sisi tunaamini ni Muislamu Yesu. Msikiti aliyokuwa anaenda tunaujua. Mariamu tunajua alikuwa ni Muislamu. So wote tunawaamini. Sikiza Qur'ani inasemaje?
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
Na tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu, na Ibrahimu ndio amejenga msikiti wa Al-Kaaba. Ule msikiti unasikia Waislamu wanaenda kila mwaka. Wa Al-Kaaba umejengwa na Nabii Ibrahimu wakiwa na mtoto wake Ismaili, na pale kuna maji. Nyinyi katika Biblia mnasoma Ismaili walipoenda jangwani, mama alimweka mtoto asimuone anakufa kwa sababu ya kiu. Maji yakatoboka katika jangwa. Hiyo kisima iko mpaka leo, inaitwa Zamzam. Waislamu wakienda Maka wanachota maji wanakuja nayo. Ni kisima iliyotoboka wakati Nabii Ismaili yuko karibu kufa kwa sababu ya kiu, wakiwa jangwani. Kwa sababu Ismaili alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, na Isaka ni mtoto wa pili wa Ibrahimu pia alikuwa Muislamu.
Wote tunawaamini. Malizia asikie.
Inaendelea kusema, na yale tuliyoteremshia Ibrahimu na Isaka na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa
Ehe. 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 Eh. Ehe. Asante. Na ile tuliyopatia Musa, kwa sababu Musa ndugu yetu Muislamu tunaamini. Malizia.
na Isa
Na ile iliyopewa Yesu tunaamini, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu tunaamini. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yote katika hao.
Ehe. Sisi Waislamu hatuna utofauti baina ya manabii. Malizia.
Wote
Wote manabii wa Mungu sisi tunaamini manabii wote.
tunawaamini,
Kwanza tunamwamini Mungu, alafu tunaamini manabii wote bila kubagua. Mpe maiki.
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Hey! Patie microphone. Sisi hatubagui. Tunaamini Yesu, tunaamini Musa, tunaamini Ibrahimu, lakini sisi wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Kwa Quran nimeona imetaja mtu kama Ibrahimu na imemtaja mtu kama Yakobo na Ishmaeli.
Naam. Kabisa. Na Ismaili wote hao.
Haya, hao watu wote watatu wanapatikana kwa the book of Genesis.
Kabisa kwa Biblia wasaa zingine wanapatikana.
Na kama umesoma historia vizuri, Quran imeandikwa 700 years after nani?
La.
After the compilation of the Bible.
Hakuna hiyo historia.
Yeah. Do your homework.
Ndio nakwambia kwa sababu hii ni kwa wazungu wanasema, ngoja na kuna kitu nataka yeah.
So what I'm trying to drive this point, Quran, if anything, wameimitate kwa Bible.
No.
So they don't have the wholesome truth.
No. Biblia, ngoja nikupe historia ambayo huna. Biblia ni neno la Kigiriki ambao ni Biblos, ni mkusanyiko wa vitabu ambao umeandikwa ujuzi umekaliwa chini ikaandikwa, kwa sababu inaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Qur'ani ni kitabu singo kilichopatiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7, 7th century ndio amepatiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Kabla ya Qur'ani kulikuwa kitabu kinaitwa Zaburi, kilipatiwa Nabii Daudi. Kabla ya Zaburi kulikuwa kitabu inaitwa Taurati, ilipewa Nabii Musa. Kabla ya Qur'ani kuna Injili iliyopatiwa Nabii Isa ibn Maryam. So Qur'ani hii ni theory ambayo watu wanaleta ati Qur'ani imekopi kwa Biblia. No.
Okay,
Hakuna kitu kama hiyo.
umesema vizuri mhubiri, lakini tukubaliana kitu moja umesema.
Naam.
Biblia imetawalia Quran. Quran imekuja nyuma ya Biblia.
Hakuna ushahidi.
Okay. That has to do with ukisoma vizuri
Tuache hiyo. Niulize tu, Biblia ilipewa nabii gani?
okay.
Ili tuone kama ni kweli ilikuja kabla ya Qur'ani.
Kitu moja you are supposed to understand in the Bible, Bible haijaandikwa na mtu mmoja. It's a compilation venye umesema of various writers. Imeandikwa na waandishi wengi. Daudi ni moja, tunaweza pata mtu kama Moses ameandika.
Do you have any evidence that David wrote the Bible?
But yes, Moses wrote the Torah.
Do you have any evidence? Any evidence in the Bible that Moses wrote the Bible?
In the Bible. We know, si unajua ni Genesis. Who wrote the book of Genesis?
I don't know.
It's Moses.
You are the one who any evidence? Kwa mfano, rora reke ngutware wega. Hebu mpe huyu Qur'ani 2:121. Unajua mimi sitaki niingie kwa Biblia.
21.
Ndio nikakwambia wewe ukiingia kwa Biblia ndio utanijibu.
Wacha uangalie vitu hapa.
Ukiniuliza Qur'ani yangu mimi nitakujibu nini kugucokeria thĩinĩ wa Qur'ani. Tondũ nĩrĩo ibuku rĩrĩa thomete mũno na ngarimenya. Na wewe ũririe kĩũria, twĩtĩkie ũ Muhammad ama Yesu? Nikakwambia tunaamini Mungu kitu ya kwanza, alafu sisi tunaamini Yesu kwa sababu alikuwa Muislamu. Na wewe haukupinga useme Yesu hakuwa Muislamu, hiyo haukukataa nayo, kwa sababu wewe ni msomi, unajua ni kweli Yesu alikuwa Muislamu. Mimi nili expect uniambie Yesu hakuwa Muislamu, unipatie ushahidi alikuwa dini gani, lakini kwa sababu wewe ni msomi ukakubaliana nami na ukanyamaza, nikakwambia Ibrahimu Muislamu, haukudoubt katika hiyo. Wewe umeruka katika vitabu, lakini vizuri sana, ubarikiwe. Qur'ani 2:121, sikiza vitabu ambavyo sisi tunaziamini.
Angalia vitabu vile zilikuwa.
Naam.
Zile vitabu zilikuwa, uangalie hapa.
Ziko hivyo. Qur'ani 2:121.
Angalia huko. 2:121.
Asante.
Wale katika ahli alkitab
Wale katika ahlul kitab, wale waliopewa vitabu,
tuliwapa kitabu
Mungu anasema ilikuwa ni a single book, kila watu walipewa kitabu. Kitabu gani?
Taurati, angalia huko bana, fungua macho kabisa, angalia vizuri.
Kitabu ya kwanza iliyopeanwa na Mungu ni Taurati. Ni Taurati ikapewa Nabii Musa, ambaye huyu Nabii Musa alikuwa ni Muislamu, kwa sababu Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Huyo Mungu atakuwa anatuchanganya sisi. Ngai ndangĩrehe ndini igĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩ egũkorwo agĩtũ confuse ithuĩ ciũmbe ciake. Mungu alileta dini moja, lakini binadamu anapenda sana mambo yake na tumbo, ndio binadamu wakaanzisha mambo yao tofauti tofauti, lakini dini aliyoleta Mungu ni moja peke yake, na njia ya kwenda kwa Mungu ni moja, sio mbili. Malizia
Taurati, unasikiza kweli?
na
Taurati, Injili, Zaburi wakakisoma,
aha, aha, aha. Hawa waliopewa hizi vitabu Taurati, Zaburi na Injili ndio vilikuja kabla ya Qur'ani, wakavisoma hivi vitabu vizuri. Malizia na
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila kupotoa tafsiri yake
aha, bila kutopotoa tafsiri yake.
wala kutoa hili na kutia lili.
Na aha, hao
Hao huamini hii Qur'ani
sikiza, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakasilimu.
Kwa nini? Kwa sababu vitabu vyote vimetoka kwa Mungu moja, havijatoka kwa Mungu wawili. So huyo Mungu moja njia yake ni moja, sio mbili. Mpe microphone.
Anayo.
Okay, shida ni moja tu. Nimesema Zaburi. Zaburi iko mbele ya hata Quran before iandikwe.
Kabisa kabisa, 100%
And ukiangalia Torati ni ya mbele ya Quran, si ndio?
kabisa kabisa.
So mi naona hivi vitabu venye vimekuja mbele ya nini ya Quran, they have the truth. So Quran is the one that is copying from hizi vitabu zenye ziko mbele.
Umesema hivyo na mimi nisikukataa, lakini wewe hauna any evidence.
And then
Mimi nikakwambia Qur'ani haijakopi, lakini message ya hizo vitabu ni moja, kwa sababu imetoka kwa Mungu mmoja.
okay,
Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani zimetoka kwa Mungu mmoja. That's why message yake ni moja.
shida ni moja tu.
Alete shida tumalize.
Hizi vitabu zenye unataja hapa, they are not original from ati Quran.
Naam.
Torati it's the nini the law that was given to Moses, si ndio?
Kabisa.
So inakuonyesha Quran haina originality, imekopi.
Sijakuelewa because hatuna hiyo evidence.
Okay, nasema Zaburi, as you are reading it in Quran, it exists kwa Bible. So ime preeminence the Quran, si ndio?
Wacha nikufunze kitu. Katika Biblia hatuna kitu inaitwa Taurati. Biblia tuna kitu inaitwa kumbukumbu la Taurati.
La Quran. Yeah.
Kama wewe ni msomi, kumbukumbu maanake ni kukumbukwa kumbukwa. It's not the original one. Kumbukumbu. Injili ambayo tuko nayo ni injili kama alivyoandika Mathayo. If you are a learned person, unajua injili kama Gospel according to Matthew is not the original one. It's according. Napata vizuri, lakini mada ya vitabu naona unakimbia mbali sana. Hii ya Yesu na Muhammad tumemaliza ama ndio bado hujaamini? Manake umekimbia kwa vitabu na mimi naona huko unaenda kuzama.
Wacha tu stick hapo.
Nataka turudi hapa kwa sababu mimi nataka pia leo nifunze Ukristo unafunzaje mtu kwenda kwa choo, atumie maji au tishu? Hiyo nataka nijue. Wakristo, Biblia inasema mtu akikufa azikwe namna gani? Azikwe kwa sanduku au kwa suti, amevaa suti, au afungwe na kitambaa nyeupe kama sisi Waislamu. Mtu akifa tunafunga na kitambaa nyeupe. Hizi ndio vitu nataka kwanza leo nielewe. Alafu Yesu ni Muislamu au ni Mkristo? Musa Muislamu au Mkristo? Ili tuelewe na tupate njia moja.
Kitu ya kwanza huwezi sema Yesu alikuwa na Muislamu.
Aha, alikuwa dini gani?
First of all, Christianity ni form of nini worship where Christianity, Christ ndiye Yesu. Christ ina mean mwenye alikufia ulimwengu. So Christianity is those people who follow Christ. So huwezi sema alikuwa Muislamu. Muislamu, sijui meaning ya Muislamu to define it. But najua Christianity means a follower of Christ.
Asante. Yesu alikuwa Mkristo.
Hakuwa, huwezi sema alikuwa Christian.
Hakuwa Mkristo.
So he is Christ. Yeye mwenyewe ndiye Christ. Christ means the Savior.
Asante.
So Christianity inafuata the Christ. Mwenye amefanya nini? Amekufa na akaresurrect. That's why Christianity inakuwa born. So Jesus was not a Christian.
Hakuwa Mkristo.
Hakuwa Mkristo.
Usiwe ni mimi nasema, wewe ndio umesema Yesu hakuwa Mkristo.
Sisi watu wenye wanamfuata, okay, the first nini?
Sije labda mimi nikaambiwa mimi ndio nilikuja kusema hapa, wewe ndio umesema.
Christianity ukisoma kwa the book of Acts inakuja in a place inaitwa Antioch.
Naam. Naam. Kabisa.
Juu watu walitizama those people who were in Antioch, they were doing things like Christ was doing. So wakawaita Christian juu walikuwa wanafanya mambo venye kama Kristo alikuwa na anafanya mambo.
Anafanya. Asante.
So
Chukua mpaka baruani niwekee hapo. Huyu lazima tumfunze, manake naona ana elimu lakini bado katika vitabu hajanini. Asante sana. Lakini kabla hujaenda kwa hiyo swali utauliza, kabla hujaenda sana kwa Biblia, mimi niko na ushahidi, naona kama Yesu alikuwa Muislamu kwa Biblia.
niko na swali moja tu. Niko na swali moja tu.
Kwa sababu ya kitu moja kwanza.
Oh,
Waislamu tukiabudu, wewe cheka tu, hakuna. Tukiabudu sisi Waislamu tunapeleka uso wetu wapi?
mpaka chini.
Sisi Waislamu tukiabudu tunapeleka uso wetu wapi?
Mnapeleka chini.
Na tunasema utanitambuaje kama nimeokoka? Matendo. Yesu naye akiabudu, ngoja kwanza, Yesu akiabudu alikuwa akipeleka uso chini au hakuwa akipeleka?
Okay, Yesu akiomba alikuwa anaomba, hakuwa anatumia any method ya kuomba.
Asante.
Angeangalia juu aite Baba, angelala chini kifudifudi aite Baba.
Biblia ya Kikuyu hapa. Biblia ya Kikuyu hapo.
So huwezi sema ati that position yenye alikuwa anatumia inamfanya kuwa kitu.
Aya, ya Kikuyu 26:39, the book of Matthew, mpatie anisomee yeye mwenyewe. Biblia ya Kikuyu, anajua Kikuyu huyu. Hakuna haja tuandike mambo ambayo hayako. Hebu wewe tusomee. Mpatie yeye atusomee 26:39, the book of Matthew. Ibuku ya Mathayo 26:39. Tunafunzana alafu tuangalie reke tuone wega maundu. 26:39 mpatie asome yeye mwenyewe. Aseme.
Anasema hawezi soma, ajui.
Yaani ndio gũthoma Gĩkũyũ.
Ajui. Mimi si Kikuyu lakini kusomea.
Aya, Gĩkũyũ no kũremwo gũthoma.
26:39.
26:39 wewe niko ndio athomire Gĩkũyũ thukuru wakorire kĩeherio. 26:39 inasemaje?
Agĩthiathia hanini
Nake Jesu agĩthiathia mbere hanini.
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya.
Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya akiuga, Awa, gũngĩhotekeka njehererie gĩkombe gĩkĩ mbere yakwa.
Akĩhoya.
Atie microphone.
Rĩu rĩ,
Mimi nataka utuambie kama hii Biblia ya Kikuyu walikosea, because the English version wanasema Jesus going a little further, he fell on his face to the ground and prayed.
sasa
So ako na fomu yake ya kuabudu. Ndio nataka utueleze, Yesu akiabudu akipeleka uso chini ni kweli ama anakosea?
worship people does not necessarily mean ati umekuwa Muislamu.
Wala sijasema amekuwa Muislamu kwa sababu ya hiyo. Nimesema hiyo ni moja ambayo inanivutia nione kama ni Muislamu. Ya pili, mtu akiingia msikitini kufanya ibada anakuwa dini gani?
Sasa huo that cultural practices, sasa amekuwa Muislamu juu ameingia kwa msikiti.
4:16 Luka, muonyeshe hapo tuone kama Yesu.
Yesu akaingia kwa msikiti.
Acha tuone.
Awacha kusoma Kiswahili sasa.
Angalia sasa Kiswahili. Wewe Kikuyu umesema hujui, angalia mwenyewe na macho yako.
Usiruke. 4:16 mambo ni ya Luka.
Alisia msomea aone.
Angalia angalia huko utacheka sana.
Atamaliza.
Akaenda Nazareti.
Manake tunakuja ya kwenda kwa choo na maji.
Hapa
Hapo kwanza lazima ieleweke leo kama watu wanafaa kwenda kwa choo na maji au wanafaa kwenda na karatasi.
hapo
Haya, 4:16 muonyeshe.
inasema 4:16 hapo ni ya Luka.
Naam.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Huyu ni Yesu. Ilipofika siku ya Sabato, siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie microphone.
Anayo.
Brethren, marafiki, stop confusing people. That is confusing people. A synagogue sio msikiti.
Wala sijasema, nani amesema?
But you are trying to make it sound like ni msikiti.
Mimi sijasema.
Yesu hakuna mahali aliingia kwa msikiti. Hiyo si
Imesema aliingia kwa sinagogi.
Sinagogi, sio msikiti. Mbona walienda Eh?
Sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini?
Okay, sinagogi ni mahali watu walikuwa wanaenda kufundishwa, lakini si msikiti. Msikiti imekuja na Waislamu.
Asante. Hata mimi nasema sinagogi sio msikiti, ni mahali watu walikuwa wanaenda kupumzika.
Sasa mbona uite msikiti?
Ngoja, mimi na walioandika Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
The Holy Spirit.
Wanaweza danganya?
You know, brother, there is nowhere imesema aliingia kwa msikiti as ulikuwa unasema.
Sijafika hivyo, nauliza tu, walioandika Biblia wanaweza kosea?
So this hii ni confusion. Okay, hawajakosea na wanaielezea vizuri, wewe ndio unakosesha.
Asante. Biblia wameweka maneno magumu hapo nyuma, ili ukiona neno synagogue, kwa sababu sisi Waislamu hatujui, Waswahili hatujui synagogue ni nini. Biblia wanasema sinagogi ni nini. Hii Biblia imeandikwa kabla mimi sijazaliwa. Jisomee hapo utuambie wanasema wao wenyewe sinagogi ni nini, sio mimi.
Okay.
Biblia waliosoma wanasema sinagogi ni nini. Alafu mbona kwanza hujatusomea alafu uangalie kama ni Biblia?
Angalia macho. Basi, oh, unauliza paka version. Hebu kidogo. Ngoja, unauliza anauliza paka version.
Stop confusing people.
Haya, ndio hiyo. Angalia vizuri ni Biblia si Biblia.
Wacha afanye research.
Haya.
Ampe huyu amesema ni wa nini?
Ojoka.
Jaga.
Ojoka sana.
Ampatie kama ako na swali moja tusikie.
Ojoka sana. Haya, karibu.
Huyu kaka ni mjanja sana. Alipojua hii ni Biblia 1952 na hakuna mtu haijui.
Haya.
1952 Bible nyuma yake ina maelezo ya maneno yote. Na Isaa sema sinagogi ni msikiti.
Ashika. Uliza.
Alipoona imesema sinagogi msikiti, akaniambia we mwalimu usiconfuse watu.
Haya, simama hapa.
Maanake ananiambia mimi nikiambia watu wasome Biblia na wa confuse
Okay. Kwa hii interpretation yao inasema vizuri na umalizie vizuri, msikiti wa Wayahudi.
wa Wayahudi kabisa kabisa, wala sijasema ni wetu kabisa, wala sijasema ni wetu.
Si wenu. Inasema wenu. Why are you trying to make it sound kama ni yenu?
Angalia Hassan kidogo, jaribu nini vizuri.
No. Hata kaa ina make i sound hivi, ina specify ya Wayahudi.
Asante, asante. Twende pole pole, tutire ati kuhohania tikumenya andu mamenye kiugo.
Tukuhohania na twarie ma.
Turauga atiriri, muthigiti wa Ayahudi, ithe tiguo ĩrauga. Agĩkũyũ rĩ, mangĩũka haha make mũthigiti rĩ, tũkuga mũthigiti wa Agĩkũyũ tondũ nĩo makĩte. No maingĩra thĩiniĩ rĩ, megũtuĩka Agĩkũyũ kana ndini yao ĩgũtuĩka Ithĩramu.
Ta tũdifainĩre mũthigiti nĩkĩ?
Mũthigiti nĩ nyũmba ĩthiaga kũhoywo nĩ Aithĩramu. Mũthigiti no wakwo nĩ forana, tuge ũrĩa nĩ mũthigiti wa forana, ũrĩa nĩ mũthigiti wa Agĩkũyũ, ũrĩa nĩ mũthigiti wa Athweri, ũrĩa nĩ mũthigiti wa Arabu.
Ũguo kanitha nĩ mũthigiti.
Asa. Kanitha ti mũthigiti, nĩ kũrĩ kanitha na kuna msikiti. Yesu tumeambiwa na wale waliosoma Biblia wasomi, sisi tujafika hata kiwango yao. Wao wana define the name synagogue, wanatuambia ni mosque ya Wayahudi. Walikuwa wanajua kuna church, hawakutuambia ni church.
What is a mosque?
Mosque ni place ya Waislamu kuworship, inajulikana, na ndio Yesu akaenda kwa mosque kuworship because he was a Muslim.
Waislamu. In Bible there is no mentioning of such thing as a mosque. Mosque hakuna. Mosque iko kwa Quran. And that's why I don't trust this whatever.
Hii ni Biblia ama sio Biblia?
Juu hakuna mahali. Hebu nitolee kwa Bible mahali inasema synagogue is related to a mosque. Toa, toa tafadhali. Toa, toa kwa Bible.
Asante, ngoja. Mkristo ambaye yuko hapa ni mgani? Mkristo. Mkristo. Na wewe ndio ukundete kanyamu. Ho Mkristo uki. Auka dada, uka dada. Uka hanini. Wako na wasiwasi wewe kijana, amka amka. Uka huruke ha dada. Ona ndugaikare muno. Mpatie dada atusomee hiyo Biblia. Maanake sio mimi nimeandika, na angalie kama hiyo ni maandishi yangu. Inasema nini? Hiyo ya Kiswahili ndio iko na nini ya 1952, hii ya Kikuyu ya inanga maelezo hii ya Kikuyu. Hiyo ni ya Kiswahili 1952. Ya sinagogi haijaweka. Nimezisoma zote. Maanake mimi sijaandika.
Inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Asante, mimi sijaandika. Ni wasomi wa Biblia wanasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
So wanamaanisha ukienda sinagogi,
Hebu tutolee kwa hii Bible yako verse, the specific verse unasoma hivyo into context. Yenye inasema aliingia kwa msikiti wa Wayahudi.
nadhani hujaelewa.
Tutolee hiyo verse tafadhali.
Hebu mpatie huyu.
Verse, hebu tusomee hiyo verse.
Hujaelewa mpaka saa hii.
Naelewa mpaka saa hii.
Nimekueleza hivi, hii ni neno sinagogi linatafsiriwa. Because sinagogi sio Kiswahili. Sinagogi huwezi tafsiri. Ndio wewe ukaniambia sinagogi ni mahali watu walikuwa wakienda kuabudu. Unaona? Because na wewe pia haujui sinagogi ni nini, lakini Biblia ikatafsiri ikasema ni msikiti. Lakini mimi najua ukweli inakuanga kidogo kuamini inakuwa ni ngumu, lakini that's the fact remain. Because mpaka saa hii haukuniambia Yesu alikuwa Mkristo, ulisema hakuwa Mkristo, na mimi nikakutolea proof alikuwa Muislamu. Kwa Biblia ukakataa. Kwa Qur'ani inasemaje? Qur'ani 3:54. Hebu sikia kwa Qur'ani, baruani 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 baba.
Qur'ani 3:54 Baruani, mashaallah.
Hebu nione Waislamu tuko wangapi hapo Waislamu?
Ani.
Maana leo hapa tu ndio tutakuwa, kesho tunaenda mahali. Wakristo. Wakristo.
Lakini sisi mwenyewe mkono juu.
Wakristo. Kuja brother. Ama sister kuja pia. Oka sister toka etigire. Ja hapa. Alafu wewe kijana patia hawa watu wazima wapumzike hapa. Oka hahuruke sister. Uruka udaika igire na wewe ulie kiulia kimwe.
Karibu sana dada.
Alafu tunakuja kwa kwenda kwa choo na maji. Hiyo sijasahau.
Usafi lazima.
Hiyo lazima turudi hapo hapo, alafu ndio tuwezi.
Usafi ama matanga.
Sikiza habari.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Haraka haraka.
Ameingia kwa Google Teacher.
Muda na mimi najua yeye anaamini Google kuliko Biblia.
Anauliza Google Teacher.
Yeye haamini Biblia, anaamini Google. Google ni watu ambao watakudanganya.
Haya.
Amini vitabu ambavyo vimeandikwa. Kama utakosea vitabu ndio hiyo.
Sawa. Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, Qur'ani 3:55.
Qur'ani ngapi? 54 rudi.
Oh, haya.
Wanafunzi wake walipoona ukaidi wao, nani atakayenusuru dini?
Inasema na makafiri walipopanga
Qur'ani aya inatoka 3:53, hebu niangalie 52, 52.
52 52 Isa alipoona.
Ndio hiyo hapo hapo unarudi juu.
Haya, angalia hapo. Unajua huko kanisani Isa hayuko.
Ndio ule ule tu anamuita Yesu. Wacha tu anajua yeye ni innocent inheritance. Sikiza habari.
Isa alipoona alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema nani wasaidizi nani
Ni nani watakayekuwa wasaidizi wangu?
nani wasaidizi wangu kuwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, wanafunzi wa Yesu wanamwambia sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia
Na ushuhudie ya kwamba sisi wanafunzi wako hakika hakika sisi ni Waislamu.
sisi hakika hakika sisi ni Waislamu.
So Qur'ani katika mafunzo yake yote inatuambia Yesu alikuwa Muislamu, na sisi Waislamu tuna nyumba tatu. Hata saa hii unasikianga Palestine wanapigana na Israeli kwa sababu ya msikiti mmoja unaitwa Masjid Al-Aqsa uliojengwa na Nabii Suleimani uko pale, na ndio unaona makao yetu ni makubwa, ni matatu hapo Palestine, Jerusalem na Maka, na msikiti wa Madina uliojengwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Yesu ndiye alikuwa ndio imamu kiongozi katika msikiti wa Masjid Al-Aqsa, ndio alikuwa akiongoza pale. Mariamu mwenyewe ukiona hakuna mtu anaweza chora Mariamu amevaa miniskirt au trouser, lazima Mariamu achorwe akiwa amevaa buibui.
wasallam.
Kwa nini? Hujaijiuliza? Mbona asichorwe amevaa trouser? Mbona asichorwe amevaa vingine? Lazima achorwe amevaa buibui, kwa sababu the fact remain, wanajua Mariamu alikuwa ni Muislamu. Qur'ani 19:16. Aya, uko na swali? Aya, songea hapa hivi. Hebu watoto hapa kidogo mrudi hivi, maanake leo nataka maswali yote kabisa. 19:16 alafu 16 alafu mpatie dada aulize swali.
19 16 Inasema
Wanasemanga ladies first.
inasema hivi, namtaje Mariamu, namtaje Mariamu kitabuni humo.
Sikiza, umtaje Mariamu ndani ya Qur'an, kwa sababu the original name ya Mariam ni Mariam, kwa sababu jina ya mtu haibadiliki.
Ukiitwa Kamau uende Australia utaitwa Kamau, uende Amerika utaitwa Kamau. Lakini my question is, Muhammad tunamuita Muhammad, ona ithuĩ Agĩkũyũ tũmwĩtaga Muhammad tondũ rĩtwa rĩa mũndũ rĩticenjagia. The name of a person does not change because the name of a person is a noun. Sasa naujiuliza, mbona jina ya Yesu Akikuyu tunamuita Yesu, akienda kwa Waswahili anaitwa Yesu, akienda kwa Wazungu anaitwa Jesus. Why is this name changing? Mariamu alipomzaa alimuitaje kwa jina yake original? Kwa sababu jina ya mtu haibadiliki. Musa tunamuita Musa, ukienda kwa wazungu anaitwa Musa. Wachana na mambo ya Moses, the original name ni Musa. Jina ya mtu haibadiliki. Ukiitwa Waithera, hata uende kwa wazungu utaitwa Waithera. Jina ya mtu haibadiliki. Why hii jina inabadilika? Nini kinachofichwa ndani yake? Sikiza habari malisia Mariamu.
Inasema, na mtaje Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Aha. Hey. Akafanyaje? Asante, ubarikiwe. Hey. Aha.
Tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Asante. Sikiza, Mariamu alienda upande wa mashariki wa msikiti, akaweka pasia kujikinga nao. Ndani ya msikiti wanawake wanakuwa pande yao na wanaume pande yao. Kama msikiti ijagawanywa, kuna shuka inawekwa kitambaa, unakuja unavuruta, unagawana. Wanawake wanakuwa pande hii na wanaume pande hii, na wanaume ndio wanaongoza ibada katika Uislamu, na Mungu ndio amechagua hivyo, sio sisi, ni Mungu ndiye amechagua hivyo, kwa sababu wanaume hawana siku zao, lakini Mungu akaweka wanawake wana kazi nyingi sana, na katika Uislamu wanawake wana heshima kubwa sana. Tulia dakika mbili, mpe dada ulize swali yake, amesimama, alafu tarudi humo humo.
Anayo.
Manake huku kwanza nataka nifunze kwenda kwa choo leo, nijue ni maji ama karatasi.
Nilikuwa naulizaje?
Uliza swali yako.
Umesema hivi, Muislamu hafai kuvaa trouser. Si ni kweli? Lakini hawa Waislamu kuna nguo zingine matrouser tight wanavaanga ndani. Tofauti ya kuwa ndani na nje ni nini? Si ni unafiki tu, unaficha nje lakini ndani unayo.
Asante. Kaa na microphone, kaa na mic, kaa na microphone, kaa na mic. Asante. Kitu kinachokatazwa ni mwanamke kuonyeshana viungo vyake nje kwa watu. Sikiza, sikiza, nataka tuende polepole. Ah, tulia hapo dada, usiende. Toka tena ulie kiulia kimoja. Ah, kaa na microphone, kaa na microphone. Mwanamke, mpe huyu dada, mbona mnamnyang'anya dada? Ameuliza swali nzuri sana. Sikiza vizuri eh. Mwanamke wa Kiislamu akivaa trouser akatoka nayo nje, hiyo ni dhambi anaandikiwa na Mungu akiwa hajajifunika juu, kwa sababu uchi wa mwanamke anayefaa kuona ni bwana yake, sio kila mwanaume njiani. Tulia. Juu hatuangalii umevaa nini ndani, sisi tunakuangalia juu, kwa sababu mwanamke akivaa vizuri anaheshimika juu. Huwezi enda kumfungua ujue nini aliyovaa ndani. Hiyo ya ndani ni yake na bwana yake, lakini akitoka nje kama amevaa trouser lazima avae buibui ili viungo vyake huwezi ona ati amejaza ama ni hiyo ni yake na bwana yake, kwa sababu bwanake ndiye alitoa mahali akamuenda akamlipia mahali.
Kwa hivyo ni kumaanisha utakatifu wa Waislamu ni unafiki. Juu niko na marafiki kadhaa Waislamu, wakiwa kwa nyumba hawavaangi venye mnavaa, akiwa hapo nje havaangi. Kwa hivyo utakatifu wenu ni wakati mko kwa barabara, sio kwa manyumba ama hapo nje.
Asante. Kwa nyumba mwanamke wa Kiislamu hakuna sheria imemwambia avae buibui kwa nyumba, kwa sababu kwa nyumba bwanake anataka kuangalia.
Na kama mimi si bwanake na niko
Tulia, tulia, twende polepole. Kwa nyumba bwanake anataka kuona, lakini nje akitoka lazima avae vizuri, kwa sababu nje ni haramu au hawajatoa mahali.
kwa hivyo
Lakini kwa nyumba hata akitaka kukaa uchi wako na bwanake ruksa, kwa sababu ako nyumbani na bwanake, sio nje.
kuna labda kwako, lakini si kwa wengine. Juu hawa tunakuanga nao, mimi si mume wao, lakini wanavaanga uchi tight, hata si trouser. Kwa nini?
Asante, asante. Mwanamke tulia, mwanamke sasa akiwa na mwanamke mwenzake, isipokuwa siku hizi sasa kuna maulama wameweka pia ni haramu, kwa sababu kuna wanawake wanatamani wanawake wenzao.
Mwanamke mkiwa mwanamke, we na mwanamke mwenzako, hata akijifunua we hautamtamani kwa sababu we ni mwanamke. Mwanamke ni haramu kujifunua kwa wanaume, lakini kama ni we ni mwanamke na yeye ni mwanamke, hakuna tatizo.
Aya.
Ndio unaona katika Uislamu mwanamke akikufa anaoshwa na wanawake wa rika yake, ndio wanaenda kumuosha, kwa sababu ni haramu hawa wanaume kuona uchi wake hata akifa.
Aha. Aha.
Tulia, kwa sababu wanawake kwa wanawake haikuwa imeharamishwa hiyo, kwa sababu huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamke, hakuna atakayemtamani mwenzake.
Niulize,
Lakini mimi mwanaume ninatamani mwanamke kwa sababu ya kuona urembo wake, so inaharamishwa kwa wanaume. Kama anakaa kwa nyumba na kuna wanaume ambao sio halali yake, hiyo ni dhambi.
naweza nikakupeleka mahali fulani. Unajua hakuna haja utetee kitu ya watu wote, tetea kwako.
Sijatulia.
Kwa nini? Unaona hakuna plot yenye iko na wanawake tupu, au watu wakitokea wanaendanga na tight, hata wakienda msalani wanaendanga. Kwa hivyo usitetee sana hiyo, sema kwako.
Oh, ni sawa kweli. Ni sawa kweli. Angalia, iko hivi. Muislamu ni mtu anaweza akafanya makosa. Huyo mwanamke anayefanya hivyo anafanya makosa, Mungu amekataza.
Kwa hivyo kuvaa hakuwezi kuthibitisha wewe ni Muislamu.
Tulia, huyo ni kuvaa kunathibitisha wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Hivi Qur'ani 33:59. Mpe huyo akusomee.
Hakuna.
Mpe akusomee 33:59. Usiondoke.
Usiondoke dada.
Alafu tulia, mzee wangu sikiza, msije uka Muislamu kama personal anaweza akafanya dhambi. Kuna Muislamu ni mwizi, lakini Uislamu umekataza wizi. Kuna Muislamu anakunywa pombe, Uislamu umekataza kunywa pombe. Hatuwezi kuhukumu Uislamu kwa huyo Muislamu mmoja anayefanya makosa. Uislamu umekataza. Muislamu anaweza fanya zinaa, lakini Uislamu umekataza mtu kufanya zinaa. Huyo ni mtu mmoja anayefanya makosa, huwezi mjaji na Uislamu. Kuna Uislamu na kuna Muislamu. Anakuja hapo Qur'ani 33:59.
Hakuna shida.
Na ndio unaona, tulia, ndio unaona kuna Wakristo ambao ni walevi.
59 inasema.
Tulia. Kuna mtu individual ndiye anakunywa. Kuna Wakristo utapata amepelekwa jela, ni mwizi. Huwezi sema Ukristo unaruhusu kuiba. No, huyo ni mtu mmoja anafanya makosa kama yeye individual, lakini dini imekataza. Sijasema tu Waislamu wote ni wazuri, no.
Haya.
Siwezi tetea mtu, mimi natetea Uislamu.
Uislamu
Uislamu unasemaje? Lakini mtu anaweza fanya dhambi, anaweza fanya mambo yake, ndio kuna mlango ya tauba, anakuja kutubia. Alafu usiongee sana, nataka nikupe maiki uongee na maiki, kwa sababu Biblia kuna mahali nitakusomea nione kama wewe pia unaifuata, kwa sababu Biblia kuna mahali inasema mwanamke lazima pia avae kama mwanamke wa Kiislamu.
unaipata
Hebu nisomee hiyo 33:59. Naam.
33:59 Qur'ani inasema, ewe Mtume, waambie wake zako
Inasemaje? Ewe Mtume, sikiza, waambie wake zako na binti zako
na binti zako na wanawake Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
wafanyeje? Sikiza, wajiteremshie uzuri nguo zao. Kwa nini?
Kufanya hivyo
Kufanya hivyo mwanamke kuvaa vizuri
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima,
kutapelekea wepesi wajulikane ni watu wa heshima, wasije wakaudhiwa na watu.
wasiudhiwe.
Mwanamke akitembea kifua iko wazi, mapaja iko wazi, mpaka vijana hapa watamchokoza. Lakini mwanamke akivaa vizuri ataonekana ni mwanamke wa adabu. Mimi nikilelewa kwetu, ungekaa vibaya ukiwa mwanamke, maitoya gagĩcinga ukona tamũra mũndũ na kĩo nĩ ũyũ ũraikara ũguo ũrateng'ũkĩra andũ. Lazima ukae na adabu. Mwanamke anafaa kuishi na adabu, avae vizuri. So usitetee mwanamke kuvaa uchi. Kuvaa uchi inachangia zinaa, watu kuzini. Lazima mwanamke avae vizuri. Biblia inasemaje? Mwanamke akitembea lazima ajifunike vizuri. 11:5 wa Korinto wa kwanza.
Mambo ni ya Wakorintho wa kwanza.
Mwanamke lazima avae vizuri, naye mwanaume hafai kutoboa masikio na kujifananisha na mwanamke, ni makosa. Sisi ndio tunaharibu. Ndio unaona saa hii wanaume wanaoa wanaume wenzao na wanawake wanaoa wanawake wenzao. Hiyo ni makosa makubwa.
Inasema mambo ni ya Wakorintho 11:5 inasema hivi, bali kila mwanamke asalipo
Nakuja kwako. 11:5. Na kila mwanamke anaposali au anapohutubu,
au anapohutubu bila kufunika kichwa chake,
angalia Biblia inasema mwanamke yeyote anayefuata Biblia anapohutubu ama anapotembea bila kufunika kichwa chake,
bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Si unaona? So Biblia inasema mwanamke pia ajifunike. 2:8 Timotheo wa kwanza.
2:8 mambo ya Timotheo.
Naam, nakuja kwa pole pole, niko na huyu, niko na dada na huyu mwingine. Na wewe huko. 2:8 baba, chacha baba. Mwache. Kabisa.
First Timothy. Haya.
Ngoja kwanza. Unajua kuna kitu sijaelewa. Huyu anatetea wanawake kwenda uchi ama namna gani? Ndio unajua, sio wewe, sio wewe, kuna kijana hapa amechemka kwa sababu nimesema wanawake wajifunike. Sijui kama anatakanga kuangalia because ukiangalia hata Wakorino sio Waislamu. Wakorino akitoka kwa nyumba lazima ajifunike huu kichwa, lazima avae nguo refu. Na Wakorino sio Waislamu. Mwanamke kuvaa vizuri is not an issue hiyo. Hiyo ni kuonyeshana heshima ya mwanamke. So usije ukatetea dada zetu watembee uchi. That is not an argument. Hii tunajaribu kurudisha desturi nzuri. Hata wale wamama wako hapo wana miaka mingi wanajua hiyo, hawezi pinga. Mwanamke kuvaa vizuri, msichana kuvaa vizuri, sio atembee mapaja iko nje, kifua iko nje, hiyo sio adabu. 2:8 2:8.
Inasema 2:8.
Chacha baba.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asante. Asante.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Kwa mavazi Mwanamke anajipamba kwa mavazi ya kujistiri, asionyeshane uchi wake nje,
pamoja na adabu nzuri nzuri
pamoja na adabu nzuri, kwa sababu mwanamke ni kifaa cha jamii.
kabisa.
Wanawake wakiharibika, watu wote wameharibika, kwa sababu mwanamke ndiye analea mtoto. Sasa wewe mwanamke ukivaa trouser imekushika tight, mtoto wako naye avae trouser imemshika tight, akifika miaka 15 vijana wanamkimbiza huku, kwa sababu wanaona anajiuza. So lengo letu ni kufundisha jamii wanawake wavae vizuri. Lakini kama hutaki kuvaa vizuri, we are not forcing anyone. Wewe tembea uchi, lakini ujue ni makosa kutembea uchi. Angalia hata masista wa Roman Catholic sio Waislamu, lakini wanavaa vizuri. Kuvaa vizuri is not an agenda ya kuleta ati issue kubwa, no. Ni ukitaka uvaa vizuri, ukikataa basi it's up to you.
Hiari yako.
Usafi, usafi, usafi mwisho.
Patie dada amalizie. Alafu turudi kwa usafi kwenda kwa choo na maji.
Haya, wacha nijibu tu swali moja tu, na huko kwingine nitaelewa vyema.
Jibu. Asante.
Haya, ndio ufanyike kuwa Mkristo, unaingianga kwa ombi la toba, unasemeshwa hilo ombi ndio ufanyike kuwa Mkristo kamili. Na ndio ukuwe Mkristo kamili ni lazima ufuate sheria za Yesu Kristo, na ni lazima ufanye kulingana na Mungu. Ndio ufanyike kuwa Muislamu, ni hatua zipi unafaa kufuata ndio ufanyike wewe ni Muislamu kamili? Juu sababu ya niulize hilo swali ni hii mambo tumeongea ya mavazi. Unajua umesema Wakristo na mimi nasema Waislamu, si ndio? Sasa ndio tuweze kubaini vizuri Mkristo hasa ni huyu na Muislamu hasa ni nani. Ndio siku ingine nikitembea hivi nione hivi na hivi, nitajua huyu ni mnafiki tu, si Muislamu halali. Unafaa kuchukua hatua gani ndio ufanyike Muislamu hasa?
Asante, swali nzuri sana. Asante sana. Kwanza katika Uislamu kuna nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada. Unasema ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Niwetikia nakoro kayo sio amatune ne kayo mwe ndasiaraga na ndasiarago na niwetikia Muhammad ni ndungata ya Ngai. Hiyo ndio shahada. Hiyo inakufanya kuwa Muislamu. Ya pili ni sala. Muislamu ambaye haswali, haendi msikitini kusali, ikifika wakati wa ibada hafanyi ibada, isipokuwa wanawake kwa muda mwingine. Wewe nikisema hivyo wewe ni mwanamke unajua. Wakiwa katika nini hawaruhusiwi wakati huo, lakini wakimaliza wanaendelea na ibada. So Muislamu kumjua kwanza hizi nguzo mbili lazima atekeleze. Yeye ametoa shahada na pili anaenda kumwabudu Mola wake. Hiyo inamfanya ni Muislamu.
Muislamu akitembea kama ni mwanamke ako kichwa yake wazi na hajajifunika vizuri, huyu ni Muislamu anayeasi katika sheria za Mwenyezi Mungu, lakini haijamtoa katika Uislamu. Yeye ni Muislamu lakini ameasi, anafaa atubu ndio arudie katika sheria ya Mungu. Pata vizuri eh? So ukimwona Muislamu anakunywa pombe, usiseme huyu sio Muislamu. Ni pombe awache, kwa sababu Mungu amekataza pombe, amesema pombe ni haramu. Wewe usiondoke, mambo ya kwenda kwa choo na maji ndio nataka tumalizane na wewe. Hiyo ni yako. Na watu wote wanataka wajue kwenda kwa choo na maji ama karatasi. Hiyo tu, ukimaliza unaenda. Unasikia dadangu? So Muislamu ndio hivyo. Muislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu na anafuata manabii wote. Na pili, anaenda kumwabudu Mungu akipeleka uso wake chini kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Huyo ndio Muislamu. Patie microphone.
Anayo.
Unanielewa?
Niulize, nilisikia ukisema hauna shida na Yesu.
Yesu ni Muislamu ndugu yetu.
Haya, ni Muislamu ndugu yenu.
Naam baba.
Lakini sisi tunasemanga aje? Kulingana na imani yetu sisi, Yesu alipokufa alituachia Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu.
Naam. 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 Asante.
Na huyu Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wa kila Mkristo ambaye ameungana na Yesu.
Naam.
Kwa hivyo kuwa Mkristo bila Roho Mtakatifu hautakamilika kuwa Mkristo. Tena kuna vipaji ambazo hupeanwa na Roho Mtakatifu. Hizi vipaji katika Uislamu kunazo. Kuna kunena kwa dini katika Kikristo, kuna kutafsiri kwa dini. Hizi haya mambo yote yapo. Na niulize, juu kuna manabii wa Kiislamu ambao huhudumia wenye mashida, ambao hutibu wenye mashida, wao ni walimu, wao sijui ni madaktari. Hizi mambo zinafuatangwa kwa Kikristo ziko kwenyu ama hazipo? Juu Yesu sisi tunaamini alikufa.
Asante. Kwanza kwa Yesu ndio isije tukachanganya mambo mengi. Sisi Waislamu hatuamini Yesu alikufa. Sisi tunaamini Yesu alienda wapi? Qur'ani 4:157.
Na 57 inasema Allahu Akbar.
Teremka mpaka 58 ndio asikie vizuri. Because hapo ndio watu wana confuse.
Sasa leo Qur'ani 4
Hapo ndio confusion yote inaingia. Alafu watu wanasema Roho Mtakatifu. Hii Roho Mtakatifu watu hawajaelewa. Sisi tunaamini Roho Mtakatifu ni malaika Jibril. Huyo ndio Roho Mtakatifu, ndio alikuwa akiongoza manabii na anawaletea ufunuo. Ngoja kwanza tumalize ya Yesu hakufa, alafu tutakuja kwa hiyo. Alafu dada, una maswali mazuri sana.
mazuri sana.
Alafu umetaja Ukristo. Ndio nikueleze Ukristo umeanza Antiochia. Kanisa ya kwanza kujengwa ni Roman Catholic, iko pale Vatican.
Alafu watu wachunge magari.
Nitakuonyesha katika maandiko kabla tuenda chap chap.
Watu wachunge magari sasa.
Baba, muda nawe nakimbia.
Qur'ani 457, sikiza dada vizuri Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Naam. Ehe. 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 Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsurubu kwa sababu walikuwa na njama ya kumuua. Ilitendekaje? Malizia.
bali wamebabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Asante.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanapata dhana tu, na kwa
La kusema Asante. Malizia. Malizia chini. Na kwa ukweli.
yakini hawakumuua wala hawakumsulubu,
Na kama hawakumuua na hawakumsurubu, Yesu alienda wapi? 58 hapo hapo.
bali Mwenyezi
Bali Mwenyezi Mungu
Mungu alimnyanyua kwake.
tunaambiwa Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake akamnusuru na wale maadui waliokuwa wanataka kumuua. Mpe maiki azungumze na maiki, asizungumze bila maiki.
Anayo
Mpe dada
Kidogo tu, kuna mahali umegusia ukasema ya kwamba mnaamini malaika Gabriel, si ni kweli?
kabisa.
Haya, ndio tukuje turudi nyuma kidogo kwa Biblia. Wakati mbinguni kulipatikana vita, ndio shetani ateremshwe hapa chini. Biblia inasemanga ya kwamba malaika wa vita ambaye anaitwa Angel Michael ndiye alitumwa ndio aweze akamuondoa. Kidogo tu nataka unishikanishie haya mambo mawili haya. Kwa hivyo katika Biblia kuna malaika, kuna Angel Michael, kuna Angel Gabriel. Kwa hivyo sisi tunaamini kama Wakristo, Angel Gabriel anakuanga malaika wa ujumbe.
Kama mwenye alimshukia Zakaria.
So dakta.
Haya, kwa hivyo huyu anakuanga malaika mwenye anabeba ujumbe, lakini kuna kuanga na Angel Michael. Angel Michael hata ukisoma katika Revelation anakuanga malaika wa vita. Pili niulize hivi, unasema nimesikia Kurani inasema ya kwamba Yesu alinyanyuliwa akapelekwa juu, lakini ndio tukuje tupate New Testament. Biblia inasemanga ukisoma katika kitabu cha Wahibrania, kama hakungekuwa na makosa hata moja kwa kitabu cha kale Old Testament, hakungekuwa na haja hata moja ya kupatiana New Testament. That is the Bible. Kwa hivyo ni kumaanisha kulikuwa na ilikuwa ni kama sketch Old Testament. Na ninauliza hivi, mbona hamfuatilii New Testament na mnaamini Yesu?
Asante.
Juu New Testament kidogo tu usisahau, New Testament inaongea kuhusu Yesu, the gospel of Jesus.
Umeenda sana nitasahau. Haya, maliza bwana. Naam.
Na kama mnaamini Yesu, mbona msigusie hata msiingie sana kwa New Testament kama venye mnaingia kwa Old Testament? Juu Biblia inasemanga naye Yesu akasulubishwa. Watu wakaulizwa mnataka nani? Wakasema sisi tunataka Barnaba. Kwa hivyo Yesu akasulubishwa na akapelekwa kwa kaburi, lakini alipanda roho, mwili ikaachwa, alibadilishwa mwili juu hata akina Enoch wenye akina Elijah wenye walipanda kwa mwili watabadilishiwa. Kwa hivyo alikufa, kumaanisha hata kama ni mwili ilipanda alikufa.
Asante. Sina tatizo.
Juu kufa ni kuzikwa.
Asante, sina tatizo. Nataka kaa na microphone, kaa na microphone. Kuna mambo umeongea mengi nikawa na shaka. Umesema kulitokea vita mbinguni. Weka mic, si ndio? Wakati vita imetokea mbinguni, malaika wanapigana. Mungu alikuwa wapi?
Si Mungu alikuwapo?
Anaona vita inatokea.
Ehe. God was there from the beginning.
Na yeye ndio
Mungu ndiye mwanzilishi wa kila kitu. From the beginning Mungu alikuwa. Kwa hivyo Mungu hakuwa ameenda mahali.
sijakataa. Lakini Mungu, hiyo vita inasemekana, shetani alikuwa anataka ku overthrow the government of God.
Aha. Yeah. Aha.
So Mungu, shetani alikuwa anataka kupindua serikali ili shetani awe Mungu.
Alikuwa angel, alikuwa Lucifer. Lucifer was an angel.
Kulingana na nyinyi, sio sisi.
Kulingana na sisi, he was an angel na alikuwa master of muziki na ndiye alikuwa mrembo sana kuliko malaika wowote.
Asante. Sisi hatuamini hivyo because tunaamini shetani ameumbwa akiwa kiumbe na hawezi kuenda ku overthrow government ya Mungu kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuua shetani.
Aha, mnaaminiaje?
Shetani hawezi bishana na Mungu, na kwa sababu shetani yako hai ni kwa sababu Mungu amemwacha awe hai. Tulia kwanza, nataka nipende polepole. Alafu umeniambia Old Testament kuna makosa ilipatikana huko. Maneno ya Mungu yanaweza kuwa na makosa.
Ni Biblia yenyewe imesema. Bible kidogo tu, kidogo tu.
Wewe ndio nataka unijibu tu because I don't know. Kabla hujaenda kwa Biblia. No.
Sifungui. Si hii ni Bible.
Hata sijasema ufungue. Nauliza tu ina simple question.
Hii ni Bible.
Maneno ya Mungu kwa sababu Old Testament,
Kidogo. Kidogo tu, kidogo tu. Si hii ni Biblia. Hii ni Bible.
yeah.
Iliandikwa na nani?
Labda sasa niulize.
Kulingana na wewe, we mwalimu, hii iliandikwa na nani?
Imeandikwa na Hawa 1:1 Luka. Hebu sikiza.
Ngoja kwanza kusoma juu tunaelewa iliandikwa.
Hii imeandikwa na
Wote walikuwa inspired by the Spirit of God. Wenye waliandika nini? Kwa hivyo kumaanisha ile sehemu imeandikwa hivyo haikuandikwa na binadamu. Kwa hivyo chochote ambacho kiko hapa ni takatifu kama chochote kiko hapa.
I don't have any problem with that. Nataka unijibu hapa. Wewe umetuambia Old Testament ilikuwa na makosa.
Na ni Biblia imesema katika Wahibrania 8 ya Mungu.
Nikauliza hii Old Testament ni maneno ya nani? Maneno ya Mungu yanaweza kuwa na makosa.
Sikiza, wakati Mungu aliumba dunia, sikiza nikwambie, Mungu ndiye aliumba binadamu kwa mikono yake mwenyewe. Lakini ukisoma Biblia kuna mahali inafikanga anasema najuta kumuumba binadamu. Kwa hivyo Mungu alimuumba na akajuta baadaye, maana Mungu anaweza badilika kwa any way, maana Mungu sio wa njia moja.
Sitaenda huko, nimeuliza hivi.
Ndio.